Asante.
Kwingineko, mtazamaji, wabunge wa kike sasa wanashinikiza kutungwa kwa haraka kwa sheria itakayoendeleza usawa wa kijinsia kupitia sera ya kitaifa ya huduma. Mfumo huo wa huduma utakapotungwa, miongoni mwa mambo mengine, utawatambua na kuwatunza wafanyikazi wa huduma pamoja na kuhakikisha uwakilishi wa wafanyikazi wa nyumbani katika makubaliano ya utendakazi. Viongozi wanawake wanasema pia watapata nafasi ya kunufaika baada ya kujifungua na wanapowalea watoto wao.
We are saying that an advantage should not be taken over either gender, and we are also saying that each sector of skilled and unskilled should be taken care of. We are calling upon that each hour, each minute of work should be compensated. We are saying that even from the parliamentary, the National Assembly and the Senate, we have voiced out that with all the services that we are being provided for, for us to have an effective legislation point, we want the provision of the caregiving services right from the National Assembly, all the departmental work areas.
Na kupongeza fikra hii ya sera hii kwa sababu tunaenda kuona kina mama wakiweza kupata fursa sawia na kina baba katika kufanya kazi zao bila kutekeleza mahitaji ya mtoto ambayo anahitaji, na wale wengine wengi ambao dada zetu na kaka zetu wanapeana huduma kule nchi za ughaibuni waweze kulipwa kwa kiwango cha ile huduma ambayo wanaipeana, na sio tu kuonekana kwamba wanapeana huduma za kawaida katika ndani ya nyumba.
We are falling short of addressing the plight of the caregivers. So the national care policy as a clarion call to design a program where the caregivers will also be given stipends so that they can also improve their welfare.
Zaidi ya wakazi 5,000 wa eneo la